It's a girl official Rose D on the microphone. Karibu sana, karibu tena mtazamaji wetu popote pale ambako unaendelea kufuatilia habari mbalimbali. Leo tumejikusanya katika kuangazia taarifa ambako Diamond na Zuchu wamegoma kuomba msamaha mashabiki zao. Wanakwambia hata wasipo washabikia hawawezi kufa na njaa. Haya, hawa ni wasanii wakubwa kutoka Tanzania akiwa ni Zuchu pamoja na Diamond ambao pia ni mtu na mke wake. Bara hawa wamevunja ukimya na kukata mzizi wa fitna juu ya yale yote ambayo yanaendelea mitandaoni. Hii ni mara tu baada ya Mange kuwashawishi Generation Z maarufu kama Gen Z kuwapotezea wasanii wote ambao walikuwa wakisapoti CCM kipindi kile cha kampeni za uchaguzi kama Diamond na Zuchu. So kiukweli tokea Mange amesema kwamba Gen Z wawapotezee, basi wamekuwa wakimsikiliza sana na kufanya kile ambacho anakisema. Mashabiki walianza kumu unfollow Diamond na Zuchu, lakini pia na wasanii wengine, na tokea hapo basi hata walivyotoa nyimbo mpya mashabiki wamekuwa pia wakizipotezea. So kiufupi, wamegoma kuwarudisha mjini wasanii toka uchaguzi umefanyika na maandamano ambao pia tuliona amesababisha vifo kwa wapendwa wao. Mashabiki so ni kama wameamua kususia au tunaweza kusema wamekasirika. So kiukweli wasanii wengi hapa Bongo wamekuwa wakipitia changamoto sana katika kazi zao za sanaa. Jux tumeshuhudia akifuta wimbo wake mjini YouTube mara tu baada ya kupostiwa ndani ya masaa 24 na kutazamwa na watu 8,000 tu. Lakini pia kwa upande wa Alikiba, wimbo wake mpya ambao unakwenda kwa kibao cha Rafiki, lakini pia tunaona hakuna kitu, hakuna shabiki ambaye aliweza kuwashobokea. Lakini pia Marioo aliachia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Shetani, the same same wakaupotezea. Zuchu naye aliweza kuachia wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Reason, lakini pia uliweza kupotezewa mpaka leo kimya. So kiukweli imekuwa ni tafrani mitandaoni. Baada ya hayo yote mapito magumu, wasanii mbalimbali wamekuwa wakiomba msamaha kwa mashabiki zao, ikiwemo msanii wa Singeli Meja Kunta ambaye ameomba msamaha kwa mashabiki zake wamsamehe. Lakini pia Mwijaku tumeona aliweza kuomba msamaha wasanii wote Bongo, lakini Mange alikataa na kusema hakuna kuwasikiliza na Gen Z wamegoma kiukweli. Sasa siku ya jana baada ya kuona ile hotuba ya Mheshimiwa Rais akizungumza na wazee wa Dar es Salaam, mashabiki walitaka Diamond na Zuchu waliwataka kumbe wawaombe msamaha, maana kiukweli wao ndo ambao wanalengwa zaidi kutokana na mambo yao ya kike ambazo wanaendelea kuzifanya mtandaoni. So mara tu baada ya mashabiki kuongea hayo kwamba Diamond na Zuchu waombe msamaha na waseme kuwa hawatakaa tena wakasapoti chama hicho, imeonekana ngumu sana kwao, maana mpaka sasa wako kimya na hawajaongea chochote. Ina maana wamekaidi kile ambacho walikisema mashabiki. Lakini juzi kati pia mama yake Diamond tuliweza kuona akizungumza katika moja ya interview na aliweza kujibu swali ambalo aliulizwa kuhusiana na mwanae kupotezewa na mashabiki na kufutiwa show zake ambazo zilikuwa zifanyike London. Yeye kama mama ana lipi la kuongea, ambako tuliona aliweza kusema kuwa kiukweli mwanae hata asipofanya show miaka hata zaidi ya 10 wala asipotoa nyimbo mpya basi hawezi kufa na njaa wala hawezi kuyumba kimuziki. Kwa hiyo wao kama wanadhani kwamba kumkalia kimya Diamond au kutosikiliza mziki wake au kutopata show ndo atafulia, basi hilo wasahau. Waliweza kuongea hilo mama Diamond kuonyesha kwamba ni kiasi gani Diamond anamiliki pesa nyingi sana na wanajeuri. Ukiachana na hilo pia alichoongea mama Dangote, hakuna aliyeongea tena wala kuomba msamaha kwa mashabiki kati ya Zuchu wala Diamond Platnumz. Hii ina maana kwamba wamekaidi, pengine hata kama mashabiki wasiposikiliza wataishi bila shida yoyote ile, na kwanza huwezi kuchukiwa na wote. Huenda wako baadhi pia mashabiki ambao wanaendelea kufuatilia, basi wataendelea kuishi kupitia hao na inatosha. Mtazamaji wa Biomedia na mfuatiliaji wa Biomedia, unadhani kukaa kimya kwa bwana mkubwa Diamond na Zuchu bila kuomba radhi kwa mashabiki kama ambavyo wamefanya wengine kina Meja Kunta, hii ni kiburi au ndo msanii anatakiwa kuwa hivyo ili asiumbishwe na shabiki? Hebu tuandikie maoni yako katika comment section.